Allah ameapa kutia mkazo au uzito kwenye ujumbe anaotaka kutufikishia. Kasema lanabluwannakum, nasema ameapa, hata kama huoni hapo harufu ya kuapia, lakini kuna taukidi mbili zinazo maana ya kiapo. Mwanzo wa maneno kuna lamu inaitwa ni lamul qasam, na mwisho wa neno hilo kuna nuni ya taukidi. Lanabluwannakum, sitaacha kukujaribuni, yani wallahi nitakuwa ninakutieni kwenye mitihani. Haijatosha kwa mtu kujisifia kwamba mimi ni Muislamu, mimi mu'min. Ndani ya imani yako, ndani ya Uislamu wako kutatokezea mitihani ya hapa na pale ya aina mbalimbali. Ndio ujumbe ambao Allah anatufikishia. Baada ya imani nitakuwa ninakupeni mitihani ya mara kwa mara. Minal khawfi, ya kitu kama hofu. Hofu maana yake ni hali ya amani kutoweka katika jamii, watu wakawa wanaishi kwa woga, mazingira ya vita, mkamate mkamate, mshike mshike, watu wakakosa utulivu wa nafsi. Hiyo ndo hofu. Kwa hiyo Allah anaweza akawatahini waja wake kwa kuwapa hofu. Ile hofu itakuwa ni adhabu kwa watu wengine na inakuwa ni mtihani kwa watu wengine wa kheri. Waljui, naweza nikatumia kitu njaa, nikakupeni mtihani kwenye njaa, yaani mapato yakawa hayalingani na matumizi, unachopata kidogo, mahitaji yako makubwa. Huduma ya chakula pia ikawa haitoshelezi kwa familia. Ni mtihani miongoni mwa mitihani ya Allah ambayo anaweza akatupa akasema. Wanaqsim min al-amwali, na naweza nikakupeni mtihani wa kupungukiwa kwenye mali zenu. Ukapanga project zako kubwa kubwa, ukatafuta ushauri wa wataalamu, na wewe mwenyewe ukawa ni mweledi wa biashara fulani, lakini Allah akakuonja pamoja na weledi wako, uzoefu ulionao, wataalamu ulioajiri, Allah asema akakupa loss, hasara, mapungufu. Wal anfus, pia ninaweza nikakupeni mitihani kwenye kuondokewa na ndugu zenu. Anfus ni roho, takuwa na mtu wenu mnamtegemea, mnampenda, akaondoka yeye anayetegemewa, wakabaki wategemeaji, wakalia sana, wakaomboleza sana, lakini miongoni mwa mitihani ya Allah. Wathamarati, pia ninaweza nikakupeni mtihani kwenye upungufu wa matunda, mtalima sana mkavuna kidogo. Yaani unatumia gharama kuandaa shamba na unalima zao ambalo ni la kibiashara, unajua soko lipo, lakini Allah anaweza akakuonja kwenye biashara hiyo, mazao yakawa machache. Umetumia wataalamu, dawa kwa wakati, umeenda na musimu, unamwagilia maji, akakupa kidogo kuliko ulichotarajia. Yote ni masomo kwamba yuko muweza anayeendesha maisha yetu, hatujiendeshei wenyewe. Kwa hiyo kwa mujibu wa orodha ya mitihani hii, aya ikamalizia kwa kusema Allah anamwamrisha mtume wake, wabashiri sabirin, wape matumaini, wape bishara watu ambao nikiwapa hii mitihani yangu wanakutwa wanayosubira, ni wavumilivu. Allah atujalie nasi tuwe ni miongoni mwao. Alladhina, wavumilivu ni wale ambao idha asabatuhum musibatun, unapowasibu msiba wowote katika misiba ya aina hii ambayo ni mitihani ya Allah, wao hawatafuti mchawi wakasema si Mungu peke yake na mkono wa binadamu umo. Waumini likiwasibu la kuwasibu, wanajua yupo waliyul masaib, mpangaji wa haya masaib, matukio. Kwa ile kiwasibu la kuwasibu waumini, qalu inna lillahi, wanasema kauli yao ya mwanzo kabla hawajaomboleza, hawajalaumu, hawajatukana, wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sisi ni viumbe wa Allah. Hapa duniani hatuna letu, hatuna chetu. Na isitoshe hapa duniani tupo kwa muda, tukitoka hapa kwake tunarudi. Maneno hayo yana hikima kubwa ya kwamba usichukulie kwamba mambo yako unayamudu mwenyewe, wewe unaendeshwa. Na hata kama una ujuzi na uwezo kiasi fulani, yuko aliyekuzidi nguvu. Yeye ndo anaweza akakupangia analolitaka yeye na akafelisha unalolitaka wewe. Kwa hiyo maneno ya kwanza kwa mtu mwenye subira anasema inna lillahi, sisi ni waja wa Allah, wa inna ilaihi rajiun, na sisi kwake tutarudi. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma, hao ndio wanaopata ongezeko la kheri kutoka kwa Mola wao na rehema zake. Wa ulaika humul muhtadun, na hao ndio watu walioongoka. Kwa hiyo tumepatwa na msiba, na huu sio msiba wa kwanza, tumeshazika wengi na tutaendelea kuzika, na sisi wenyewe ni maiti watarajiwa. Kila mmoja kati yetu muda wake ukisha anaondoka kwa njia hiyo. Lakini kitu cha msingi na muhimu kabisa tujifunze kutokana na maneno ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallama aliyosema, hasibu qabla an tuhasabu. Enyi waumini, enyi Waislamu, kuweni na tabia ya kujikagua kabla haijafika siku ya kukaguliwa. Jifanyieni tathmini wenyewe kabla haijafika siku mkafanyiwa tathmini. Yani kila mtu awe na tabia ya kukaa baadhi ya wakati, haswa usiku kabla hujalala. Tenga wakati ujifikirie, hivi mimi tangu nilipopata uhai wangu nikaja juu ya mgongo wa ardhi huu mpaka sasa hivi nimekaa hapa, najua hapa nitaondoka, nimefanya nini cha maana kama ninaondoka nikarudi kwa Mola wangu kitakachonipeleka salama? Tathmini historia yako yote na amali zako zote unazofanya. Unapita pita misikitini, unasikia mawaidha, unasikia habari za watu wema, mambo walioyafanya watu wema wakasifiwa. Sasa wewe ukijilinganisha na waliofanya hasa zile amali njema, wewe mwenyewe jitathmini, mimi niko nafasi gani? Hivi mimi nina kipi cha maana cha kusimliwa kitakachonivusha salama nikiondoka hapa nikienda kwa Mola wangu? Hiyo ndo kujitathmini. Kama hujafanya cha maana, vya maana vipo vingi vya kufanya, manake ndo ufanye, utumie wakati wako vizuri. Huu uhai wako ndo mnatakiwa ndani ya uhai wako ufanye mambo yatakayokufaa baadaye. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, enyi waumini mcheni Allah, na kila mtu awe anajikagua hapo anapokaa akajikagua, kesha tanguliza kipi cha maana kwa ajili ya maisha yake ya akhera, ndo ghadi, kesho. Wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun, mcheni Allah, Allah anajua yote mnayoyafanya. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa formula ya huku kujitathmini kwa hadithi fupi tu, ina maneno machache, ndo namalizia kwa hiyo maneno yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, almar'u baina alajalaini, mtu yeyote yule mwenye akili anayejua kujipima ana vipindi viwili vya wakati, anaishi baina ya vipindi viwili vya wakati. Baina ajali ma qad madha, ana muda ambao keshautumia umeshapita. La yadri ma Allahu qadin fihi, mtu yeyote hajui muda wake uliopita Allah kamhukumia nini. Wa baina ajali ma qad baqiya, na mtu yeyote anaishi baina ya muda ambao umebaki uko mbele. Make madamu uko hai mzima ndo umekaa unafikiri, Unao muda hapo mbele, bado wewe uhai. Sasa huo muda uliobakia hapo mbele hujui ni siku ngapi, dakika ngapi, miaka mingapi, wiki ngapi, hujui. Lakini muda uliobakia kuanzia hapo utakapokaa kujifikiria, Mtume anasema pia na huo uulizie, la yadri, huyu mtu muhusika hajui muda uliobakia, mallahu sani'un fihi, Allah atamfanyia mtihani gani kwenye muda wake uliobaki. Kwa hiyo utakapokaa mahala ukafikiria, mimi tangu nilipoanza kuwa balighi akili naandikiwa dhambi na thawabu mpaka leo hapa nilipokaa, muda wote huu nilioutumia nimenufaika nao vipi? Nimefanya la maana lipi? Jawabu utapata mwenyewe ukijilinganisha na wanaosifiwa kuwa wamefanya mema hapa duniani, alafu na wewe ujipime ujigeze nao, utapata jawabu cha maana gani umefanya. Na kama muda wako hapo umekwisha, ukimaliza hapo ukaondoka, unaenda vipi? Unarudi vipi kwa Mola wako? Mwenyewe unayo jawabu. Sasa kama jawabu utakayoipata sijafanya la maana, sijatumia wakati wangu vizuri, ujidiriki kwa toba na istighfari, irekebishe mapungufu uliyoyafanya kwenye matumizi ya wakati wako uliopita. Na halafu utakapofikiria ajali ma qad baqiya, muda uliobakia, la yadri mallahu sani'un fihi, hajui mtu muda uliobakia Allah atamfanyia nini. Manake hapa kama una akili unatakiwa uwe ni mtu wa kuchukua tahadhari. Inawezekana huku nyuma kote mpaka hapo ulipokaa umefanya vizuri, hujamdhulumu mtu, hujaacha kufanya mambo yako ya wajibu katika ibada, hujamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ni mtu ambaye ni mwenye manufaa kwenye jamii yako. Hayo ndo katika husnul khuluqi, tabia njema. Inawezekana mpaka umekaa unafikiri uko vizuri, lakini kwa sababu kuna muda mbele na duniani ni mahala pa mitihani, na Allah akasema atatupa mtihani wowote, hujui huku mbele utakuja kupewa mtihani gani ambao utakuja kukufanya ufeli, umalizie vibaya. Kwa hiyo uchukue tahadhari wakati wote, mtu uwe na tahadhari, nisije nikafa vibaya, nikaondoka hapa dhalimu, fasiki, nikenda nikapata hasira za Allah na nikaingia motoni. Maana wengine huanza vizuri, wamesomeshwa dini, wamefahamu dini, wameisha maisha ya ibada, lakini dakika za mwisho dunia inawapa uso. Mara mtu kacheza mchezo ya siasa, kajaza fomu, kapata ubunge, uwakilishi, kachaguliwa waziri, kachaguliwa huku, kachaguliwa kwenye tume hii, kwenye idara hii, wizara hii, mambo yakamnyokea hivi. Sasa binadamu mambo yakimnyokea, tatizo, innal insana la yatgha arraahu staghna. Sasa inawezekana ulianza vizuri, lakini hatimaye Allah akaja akakupa mtihani ukakusababishia kumalizia vibaya. Hili ndo Mtume alilotaka tutahadhari. Chunga vizuri, tathmini vizuri wakati wako uliopita, na uchukue tahadhari vya kutosha, usije ukaharibikiwa mwishoni kwenye muda wako uliobakia. Mradi Allah amesema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi waumini, jitahidini kuishi maisha ya uchamungu, mcheni Allah anavyopaswa kabisa, na msije mkakubali kufa vibaya. Yakikufikeni mauti, yakufikeni hali ya kuwa mko kwenye Uislamu wenu. Usije ukaupa Uislamu likizo, mauti yakakufika uko nje ya Uislamu, unaishi kama Nasara, kama Yahudi, kama pagani, itakuwa umeharibikiwa. Historia yako yote nzuri ya nyuma itafutika kwa sababu ya umaliziaji mbaya. Hii ndo tahadhari, ndo angalizo alilotupa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atutunuku imani, ishibe mioyo yetu imani, tuishi katika namna ambayo anaipenda na kuiridhia. Kila mmoja wetu mauti yakimfika, roho yake ichukuliwe hali ya kuwa Allah yuradhi naye, na tunamwomba Allah siku ya Kiyama akatukutanishe na waja wake waliokuwa wema. Baada ya hapo nimalizie kwa kuomba dua, tukafanya mambo mengine. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma ighfir li ahli alquburi min almuslimina walmuslimat walmu'minina walmu'minat waj'al fi quburihim ad-diya'a wan-nura walbahjata walhubura walfushata wasurura wa maghfiratan li ahli alqubur. Rabbana ighfir li hayyina wa mayyitina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unthana. Allahumma ighfir kulla mayyitin washfi kulla maridin. Allahumma ighfir kulla mayyitin washfi kulla maridin. Allahumma ishfi mardana warham mautana. Allahumma ishfi mardana warham mautana wakhtimna bil baqiyati salihati a'malana birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalahum waghsilhum bil ma'i wath thalji wal baradi wa naqqihim min adh-dhunubi wal khataaya kama naqqaita ath-thawba al-abyada min ad-danas. Allahumma abdil lahum ahlan khayran min ahlihim wa daran khayran min darihim wa a'idhhum min adhabil qabri wa fitnatihi wa min adhabin nar wa adkhilhumul jannata daral abrar birahmatika ya azizun ya ghafar. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.